You're happy and you know, jump, jump. You're happy and you know, jump, jump.
Tumeleta wanafunzi wetu wadogo wa preschool, tumewaleta kujifunza kwa vitendo. Maana tunapenda wanafunzi, unajua wanapenda sana. Sababu unawafundisha, unawacholea hii ni ndege. Anaendesha ndege anaitwa nani? Anaitwa rubani au anaitwa pilot. Sasa leo tumekuja, wameweza kuona ndege kwa macho yao na wengine wameweza kushika. Lakini bahati nzuri kuna wale ambao wamepata nafasi ya kuingia kwenye ndege. Kwa hiyo watoto wamefurahi, wameona ndege kabisa jinsi ilivyo, miguu ya ndege, rubani mwenyewe wamemuona. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inawafungua, it opens their mind kama naweza kusema. Yani inawafanya watoto sasa waweze kukumbuka kile kitu ambacho walijifunza kule darasani kinadharia, lakini leo wamekiona na hakitatoka kwenye akili zao kwa sababu bado ni wadogo na ndio wanaendelea kujifunza. Tunapokuwa tunamleta hapa, ni namna moja pia ya kuendelea kumkuza akili yake kwa ajili ya kuweka vitu ambavyo ni vizuri na vya maana katika maisha yake kadri yanavyozidi kukua. Mimi ni waombe tu wazazi ambao bado hawajaelewa maana ya ziara wadhubutu kipindi fulani, wadhubutu kwamba jamani, naomba na mimi leo nichangie mtoto wangu aende. Kiukweli watoto wanajifunza mambo mengi sana.
Interest kubwa ya watoto wanataka kuona ndege cha kwanza, sababu watoto mara nyingi aeroplane wanazionaga tu ziko juu na nini. Interest yao kubwa kwanza ni kuona ndege inavyotua pamoja na kuruka. Lakini kingine, wakija wanafunzi ambao ni wakubwa wakubwa, ukiacha wadogo kama hawa, huwa wanapenda kuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na usafiri wa anga kama hivi, kwamba wengine wanakuwa na interest ya kujua rubani anatakiwa asomee kitu gani ili aweze kuja kuwa rubani. Kwa hiyo ni vitu mbalimbali wao wanapenda kujifunza. Hivi ni viwanja vya serikali, ni viwanja vya taifa lao. Kwa hiyo wanapokuja kutembelea na kujifunza pia ni maeneo yao na ni haki yao. Kwa hiyo hata sisi tunakaribisha waje kwa wakati wote, na taratibu zinaruhusu mtu yeyote anaweza akaja kutembelea.
Inamsaidia mtoto kujua ndege. Maana tunajifunza shuleni kwamba katika vitu ambavyo vinatoa sauti, thing produce sound, kimoja wapo ni ndege, na wanaiona kwa sababu ni kitu ambacho kinavutia, namna ya umbo la ndege lilivyo, na wanafurahia, na hichi kitu kinawasaidia pia mtoto kupenda shule, sababu atatamani kuendelea kusoma kwa sababu anajua siku moja nitaenda tena airport au nilienda airport.
Ziara mara nyingi kwa watoto wadogo zinawakumbusha vitu vingi ikiwemo upendo wao kwa wao, kujaliana, zinawapanua ubongo kwa kufikiria. Mara nyingi wanafurahi sana wakiwa kwenye ziara. Wazazi wengi wanapenda vitu kama hivi, kwa hiyo tunadhani tukifungua tutapata watoto wengi na watoto watafurahi pia pamoja na sisi.